Sasa hii ndo Simba sasa.
Hiyo ndo Simba.
Ah, hii ndo Simba. Alafu hii ndo bado kabisa ndo kwanza vitu vinaanza.
Bwana Jonathan Sowah, mchezo wa kwanza wa ligi ameanza kwa kutia kamba. Ni furaha kiasi gani kwenu mashabiki wa Simba?
Ah, sisi kama mashabiki tumefurahi sana kwa kweli. Tulikuwa natamani Soa ashinde, tumuone, tumshuhudie. Na ameonyesha uwezo mkubwa sana siku ya leo kwa kweli. Yaani tumefurahi kuona uwezo wa Soa. Anatengeneza, anakaba, anakimbiza, ameshinda. Yaani ya tumeona ana kila kitu ambacho tulikuwa tunatamani kukiona.
Mashabiki walikuwa wanaimba MVP MVP MVP. Walikuwa wanamaanisha nini?
Ah, sasa sijajua sasa MVP manake nini kwanza? MVP manake nini? Mchezaji yani mchezaji ongempa tu Soa tu kwa kweli.
Mchezaji bora
Ongempa tu Soa. No, mimi kama ongempa nanili nani Soa wa huyu Mpanzu.
nani au
Ah, Mpanzu bwana leo ni hatari.
graphic Panzu graphic na tumegundua
Ah, leo Mpanzu alikuwa anakimbiza kila mtu anapiga cheka hapa anatoa cross. Ah, we ni hatari.
na tumegundua kipaji kipya cha Mpanzu.
Ehe.
Kumbe Mpanzu ni beki mzuri pia.
Wewe hujaona mchezo?
Haujaona uwanjani?
Kumbe Mpanzu naye beki.
Ah, Mpanzu sio Mpanzu tu, hata Rushine nani kumbe ni forward mzuri tu.
Ah, mzuri tu. Huwa Rushaina kuna kitu kakifanya, kuna bahari kalifanya Rushaina.
Ah.
Kama wewe uliangalia mpira kuanzia mwaka 2000 huwezi kujua. Sisi tunaweza kuanzia 78. Kwa sababu 78 nilikuwa chuo 78.
Ndio utajua.
Mwaka 70
Mandala.
78 kwa ngapi?
nipo chuo Mlimani ya.
Yuko chuo, mimi niko primary.
Kwa hiyo 78 wewe
Walikuwa primary
La saba, nilikuwa la saba.
huyu ya saba, mimi nipo chuo 78. Kwa tunamwangalia kipindi hiko Ronaldo de Lima alikuwa anapiga the sliding pass katikati hapa kama kiduku.
Alikuwa na nywele katikati hivi.
Wewe hujazaliwa.
Kama kiduku hivi. Alikuwa mdogo.
Wewe mdogo huwezi kujua mambo.
Alikuwa mdogo.
Lakini kiwango cha Abraham Morris imekuwa gumzo kwa baadhi ya mashabiki. Kwa upande wenu nyinyi mnakizungumziaje?
Ah, mimi kwa binafsi kwa mimi kwanza. Amecheza mpira mzuri. Kila mchezaji amecheza mpira mzuri. Uongo ndugu yangu eh?
Tena nataka niongezee kama nyinyi waandishi kwa mnakumbuka katika usajili mimi napenda kuzungumzia muda wote ni Ibrahim Morris.
Hatari.
Ni mchezaji ambaye mimi ujue sisi makocha, mimi ni kocha na Kafu Pro. Kwa hiyo mchezaji akipiga tachi ya kwanza tunajua yes, huyu ni mchezaji.
Hii hapa hii.
Uweze dombia dombia mpaka tumpepee sijui saa ngapi leo. Sijui nani yule nani anaitwa si mpaka pepewe saa ngapi. Mpaka mashabiki jana tunasikia, "Wewe kocha! Sasa mpira Yanga wao!" Mpaka wanalia. Lakini unaona ngaona burudani zile transformation pass na zinapigwa.
Kila mtu.
Umeziona hujaona?
Alafu walikuwa wanasemaje kwamba eti oh, sisi nyie Simba hamna kocha, sisi Matola ni mpishi.
Kocha.
Eti Matola ni mpishi, kaonyesha uwezo pale.
Sikiliza, ujue kuna kitu watu hakijui. Kocha mfundishi mpira kucheza mtu, kocha.
Ndio.
Kocha analeta mifumo, analeta na kanuni. Alafu kama ujue ama makocha ambao wamenikagi ndio anakuwaga makocha. Mfano kama Mgunda. Unakumbuka Mgunda watu kwa wanamdharau. Mgunda kwa anaambia tu wachezaji, mimi sifundishi. Kajitoe uwezo wako. Kwa hiyo ndo alichofanya leo Matola.
Mwenyewe tuone.
Kaambia wachezaji, jamani, nendeni kila mtu aonyeshe kitu chake tuone.
Wana hatari.
Umeona balaa iliyofanyika leo? Yule Morris mimi nikajua huyu Messi, yani kakosea huyu sio Messi kafanya za Simba. Yule mtoto akishika kaifinya kachekecha watu wanne wamefinywa. Alafu anaiulizia alipiga kule cha inafika kule.
Na Rushine wafanye utaratibu, yaani hata namba 7 kidogo wamsogeze sogeze kidogo.
Yule Rushaina yule kuna kitu hujakielewa. Yule Rushaina alivyokuja mara ya kwanza watu wakaanza osha robalo, sijui tozi, sijui nini.
Oh mlembo Rushine.
Wewe mpira sio sura. Mpira nini?
Sio sura.
Sio sura, mpira uwezo. Umeona Rushaina anachokifanya kile. Ikipigwa pasi kaja kaitoa, ana slide, alafu anaonyesha zao na pasi yake moja inaitwa don't touch hiyo.
Huyu hapa.
Akipiga chao anafanya hivi.
Ah.
So boy, hiyo inaitwa don't touch pass. Chao. Oh mama.
Hiyo pasi ya Lushaina.
Hatari hiyo. Mtaona mengi. Na Rushaina kitu labda exclusive nikupeni. Rushaina kasababisha mabinti au masista du wengi wa Yanga wamie Simba.
Ni kweli.
Exclusive news.
Exclusive.
Yaani Rushaina kasababisha wale wadada wa Yanga wengi kurudi wapi? Simba.
Kurudi Simba na ni kweli.
HB hapa lina matatu huku silipo hivi mali na pesi, afa achafuki.
Ana tatu moja shingoni hivi.
Hapa na dude liko hapa, afa anatafuna bigiji kwa mbali.
Atafuna.
Bas, bas.
Ah.
Bwana wanasema kwamba leo nyinyi mmecheza na maiti, yani
Maiti.
Maiti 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 maiti.
watu walikuwa hawana sabu kabisa.
Ngoja ngoja kwanza.
Hayo maiti.
Ngoja, mlisema wapo wanane kwanza. Uwanjani kwa ngapi?
11.
Wamefanya hadi sabu unasemaje? Nyinyi si msapo wanane wale.
Mpaka sasa wamefanya. Kocha.
Wale wanane wale. Ile ilikuwa tekniki yao waje watu yani watutengenezee. Yani Yanga wajanja wametengeneza skendo ili tuone hawana vibali.
Yanga wajanja
Sio wale wamefika 11 uwanjani hawajafika 11.
Wamecheza wote 11 pale.
Leo niona Pilagimbi, Pilagimbi muona kama la jana umeliona leo.
Pira gimbi umeliona?
Pira gimbi linapigwa na nani hao?
Jana umeliona jako linabutuliwa tu pu limefika kule. Pu, alafu yule kocha Yanga yule sasa wangu penisili.
Iko kule.
Yule kocha sio kocha. Yule kocha yule hajui kupanga kikosi, anachokifanya yeye anafanya hivi. Ana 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 do.
Anado kaja
Kidole kifanya hapo tu ndio huyo vaa jezi, vaa jezi, vaa jezi.
huyo vaje hapo.
Ana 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 do. Kwa Ally Kamwe tu. Ally Kamwe vaa jezi amba wewe huyu msemaji.
Anajitia shangilie tena nuna hivi.
Ananuna. Wewe kocha gani unafanya anado? Yanga hivi unaifanya anado, kazi wanayo. Na katika timu mbovu msimu huu Yanga, hii ni siri nakupeni.
Timu mbovu,
Very poor football player.
lakini waliosema waliwafunga
Hiyo Kiingereza cha ndani kabisa.
Yaani katika timu mbovu msimu huu itamaliza nafasi ya 10 Yanga. Ile top 5 si 4 haipo. Yanga haipo, itoe.
Haipo.
Yanga hiyo.
Yanga haiwezi kushika nafasi ya 4, haiwezi kushika nafasi ya 3, ya pili, ya ngapi hawezi kwa sababu kuna watoto sasa hivi. Yaani msimu huu Yanga chini huko mkiani.
Ni hatari.
Klabu bingwa msimu ujao acheze.
Ah, ndugu yangu waliwafunga hao.
Nisikilize, sisi tunavyoongea hivyo mimi natumia takwimu.
Mipango. Kimipango tu.
Kwani tutumie takwimu. Dabi ya Simba na Yanga uliona? Si uliangalia vizuri? Ukiangalia Simba alidominate kila sehemu. Yanga walituzidi kwenye mipango tu na tushaelewa sasa hivi wao mipango wao wanatumalizia wapi. Bas, waambieni hivi.
Shughuli imeisha. Au finishing.
Bas, shughuli bas, kazi wanayo.
Finishing.
Basi tushajua.
Bas.
Tunasingizia tu JSM JSM. Kumbe kitu kipo, tushakijua.
Mmeshasanuka.
Ah, tushajua imeisha shughuli.
Imeisha shughuli.
Shughuli imeisha. Yaani sasa hivi baba, waambie sio dabi leo, ngoja, sio dabi, sio dabi.
Wajiandae, wajiandae. Waambie wajiandae, wajiandae mapema kabisa.
Kesho akitaka waje kwa Mkapa.
Kesho tu.
Waje, si waje.
Tunawakaribisha.
Waje hapo kwa Mkapa hapo.
Tunawakaribisha.
Alafu mwambie Ibrahim Morris tayari yupo mtoto.
Mandala, goli tatu tu hizi au kuna kingine?
Ah, bwana ba.
Ah, ngoja nimuulize swali. Si mashabiki wa Simba tunavyosema kwamba wana Simba tulizishwi labda na mpira wetu. Yaani tumaanishi kwamba tulizishi eti Kisanga anacheza vizuri, hakuna. Sisi tunamwangalia Mamelodi. Sisi tunamwangalia National hali mpira wake. Kwa hiyo sisi tunataka mpira wetu tucheze zaidi ya Mamelodi na National, sio Yanga.
Shughuli imeisha.
Hivi umetuelewa vizuri? Kwa hiyo ukimsikia mwana Simba kwamba hatulizishwi na mpira, yaani hatumaanishi kwamba tunamwangalia Yanga, tunamwangalia Mamelodi.
Sundown.
Ndio watu tunaangalia sisi hao.
Tulikuwa malizia hapo sundown.
Sundown ndio hiyo. Na ndio nini?
Sio sun sundown.
Ah, mimi kizungu kidogo kimekaa pembeni. Sikiliza. Mamelodi waliangalia wachezaji wao wakasema wachezaji wetu si kwa mkopo watakiwa wapelekwe Simba. Ndio timu ambayo wanaweza kukuza nini? Viwango vyao.
Viwango vyao.
Kama wanabisha muoji siku yule Selemani Mwalimu, muulize Wydad alivyokuambia unapelekwa Simba kwa mkopo, wachezaji wote wa Wydad wakaanza kushangilia, uone na timu kubwa, uone na timu kubwa.
Oh, ndugu yangu Mandala, kwamba mwalimu alipokuwa anakuja Simba
Watu wakaanza kushangilia, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa, unaenda timu kubwa. Sasa hivi Simba mchezaji asiyojua mpira ni Ahmed Ally, kwa sababu yeye ni msemaji.
Ah, sawa wewe toka, utatoka hapo.
Ah, ndio hajui, hajui kucheza mpira.
Utatoka hapo.
Hajui.
Ah, sawa nashukuru.
Yaani kwa mbaya hajui kucheza mpira.
Ah, usiseme ajui.
Hawajaelewa. Ndio mchezaji pekee ukimweka kidogo anaweza.
Useme ajui. Sema hana mazoezi.
Lakini yani wachezaji wote anajua.
Ah, sema anajua, sema anajua.
Ahmed Ally jamani anajua mpira kumbe.
Anajua mpira. Nashukuru sana, piga makofi tafadhali.
Piga makofi. Oya, Lord Modo, Lord Modo. Lord Modo.
anataka kuharibu kazi.
Anataka
Ah, no.